أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na kitabu chetu hichi Al-Ikhlasu Haqiqatuhu Ahamiyatuhu Thamaratuhu Wasailu Iktisabihi. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika kipengele kinachosema jazaul ikhlas, malipo ya ikhlas. Kwa maana mtu akifanya matendo yake kwa ikhlas, kuna malipo ambayo Allah subhanahu wa taala, Allah huwa anampa malipo hayo mja wake huyo ambaye alikuwa anafanya kwa ikhlas. Qala Allahu taala, anasema Allah subhanahu wa taala katika suratu Insan, katika suratu Insan au suratu Dahr, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayut'imuna at'ama ala hubbihi, na wanalisha chakula ala hubbihi, juu ya kukipenda chakula hicho, miskinan, wanalisha maskini, wa yatiman, na mayatima, wa asira, na wale wafungwa. Innama nut'imukum liwajhi llahi, hakika wale ambao wenye kulisha, kuwalisha maskini na kuwalisha mayatima na kuwalisha wafungwa wale, wakawa anasema baada ya kusha kulisha kwao, anasema innama nut'imukum liwajhi llahi, kwa hakika sisi tunakulisheni nyinyi kwa ajili ya uso wa Allah, maana kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki sisi kutoka kwenu nyinyi malipo wala shukurani zozote. Inna nakhafu min rabbina, kwa hakika sisi tunaogopa kutoka kwa Mola wetu, yawman abusan qamtarira, ile siku ambayo ilikuwa na shida na tabu. Abusan maana makafiri watakunja nyuso kutokana na shida ambayo inapatikana. Qamtarira, tena wanasema fasirina Qur'ani, tabu ambayo itakayopelekea watu watirike, yani watirike majasho katika macho yao. Faqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah atawakinga kutokana na shari siku hiyo. Walaqahum nadratan wa surura, na atawakutanisha na raha na furaha. Wajazahum bima sabaru, na atawalipa kutokana na kule au kwa kule kusubiri kwao, jannatan wa harira, atawalipa mabustani, pepo, wa harira, na nguo za harira. Muttakiina fiha ala al-araik, watakuwa wameegemea humo juu ya viti au juu ya vitanda. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawataona humo katika pepo hiyo, hawataona jua kali wala hataona baridi kali. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, vivuli vyake vitakuwa vimekurubishwa, viko karibu na wao. Wadhullilat qutufuha tadhlila, na vitawi au mashada ya miti yake itakuwa inaning'inia chini, kwa maana mtu atakuwa hapati tabu ya kuchuma matunda yake. Wayutafa alaihim bianiyatin min fidda, na patapitishwa kwa wao vyombo vile vya fedha. Wa akwabin kanat qawarira, na vikombe ambavyo vilivyokuwa vya kigae vya qawarir. Qawarira min fidda, qawarira ambayo inatokana na fedha. Qaddaruha taqdira, ambao wao watavikadiria kwa mkadiri wake, watavipima kwa vipimo vyake. Wayusqauna fiha ka'san, na watanyeshwa humo kinywaji. Kana mizajuha zanjabila, kinywaji ambacho kilichokuwa kimechanganyishwa na zanjabil, tangawizi. Ainan fiha tusamma salsabila, chemchemu iliyokuwemo ndani yake, hiyo ni chemchemu iliyokuwemo ndani ya pepo hiyo. Tusamma salsabila, inaitwa salsabila. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, na watazungukiwa, kwa maana watatumikiwa watu wa peponi na vijana ambao walikuwa hirim, sio ambao walikuwa wamepevuka. Idha raaitahum, utakapowaona vijana hao, hasibtahum, tawadhania lu'lu'an manthura, ni lulu ambayo ilikuwa imetawanywa. Wa idha raaita, na utakapoona thamma, huko katika hiyo pepo, raaita naiman, utaona ni neema, wa mulkan kabira, na ufalme ulikuwa mkubwa, kwa maana utaona ni neema kubwa na ufalme ulikuwa mkubwa. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq, juu yao hawa watu wa peponi watakuwa wana nguo za hariri ya rangi ya kijani iliyokuwa laini na hariri iliyokuwa nzito. Wahullu asawira min fidda, na watavikwa humo vikuku vya fedha. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, na atawanywesheza Mola wao.
Kinywaji kilichokuwa tohara, kilichokuwa safi. Inna hadha, kwa hakika haya yote ambayo yalotajwa katika aya hizi, Allah anasema inna hadha kana lakum jazaan, kwa hakika haya yote yamekuwa kwenu nyinyi ni malipo. Wa kana sa'yukum mashkura, na imekuwa juhudi yenu, bidii yenu ni yenye kukubaliwa na yenye kulipwa na yenye kushukuriwa. Suratul Insan kuanzia aya nambari 8 mpaka aya nambari 22. Fahadha jazaa'ul hasan, basi haya ni malipo ambayo kwa mazuri. Wanaimu alabadi, na neema ambazo za milele. Wasaadatu daima, na utukufu wenye kudumu. Walfarahu wassurur, na furaha, wasudud, na ubwana, mwanake mtu atakapata ubwana katika pepo. Waljamalu walghina, na vile vile uzuri na utajiri. Innama huwa lilmukhlisin, hayo yote kwa hakika si vinginevyo isipokuwa hayo yatakuwa kwa wale wenye kufanya ibada kwa ikhlas, min ibadillahi, katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina la yutuna illa lillah, wale ambao hawatoi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wakitoa wao wanatoa kwa ajili ya Allah. Wala yamnauna, wala hawazuii, illa lillah, isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala yuhibbuna illa lillah, na wala hawapendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Mapenzi yao humpenda mja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu labda anaendana na yeye, labda kuna maslahi fulani anayatafuta ndio ikapelekea kwamba kumpenda. La, wala yuhibbuna illa lillah, hawapendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala yubghiduna illa lillah, na wala hawachukii wao isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala yaquluna illa lillah, wala hawasemi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala ya'maluna illa lillah, na wala wao hawatendi isipokuwa kwa Allah. Fahum billahi wa fillahi wa lillahi, basi wao ni watu ambao walikuwa wameshikamana na Allah, na wao ni watu ambao wenye kufanya matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio ambao watakapata malipo hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameelezea. Na mpaka hapa takuwa tumemalizia risala yetu hii ya ikhlas. Nas'alullah ta'ala, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min ahli al-ikhlas, atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu wa ikhlas, wa an yunjiana, na kwamba tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuokoe sisi min al-amali, kutoka na matendo, lighairihi, kuyafanya kwa si kwa yeye. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi, kwake Allah ni msimamizi wa hayo na ni mweza juu ya jambo hilo. Kwa hiyo mpaka hapo takuwa tumefikia ukomo na mwisho wa risala yetu hii. Risala inazungumzia jambo la ikhlas, uhakika wake, ahamiyatuhu, uhakika wake, haqiqatuhu, uhakika wake, ahamiyatuhu, umuhimu wake, thamaratu, matunda yake, wasailu iktisabi, na njia za kuichuma hiyo ikhlas. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala haya ambayo tulikuwa tumeyasoma kupitia risala hii atupe taufiki kuyafanyia kazi na ajalie iwe katika mema yetu siku ya kukutana na yeye, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hatomnufaisha mtu mali wala watoto isipokuwa yule ambaye alikutana na Allah na moyo ambao ulikuwa umesalimika, moyo ambao ulikuwa umesalimika na shirki, moyo ambao ulikuwa umesalimika na dhana mbaya kumdhania Allah, dhana mbaya, moyo ambao ulikuwa umesalimika na kila aina iliyokuwa mbaya katika aina za maasi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azisafishe nafsi zetu, azisafishe nyoyo zetu ziwe kwa ajili yake. Na huu ndio utakuwa mwisho wa risala yetu hii, na itakuwa risala imemalizika al-Ikhlas. Risala inazungumzia ikhlas. Baada ya kumalizika risala hii, wanafunzi ambao wanafuatilia darsa hii ya ikhlas wafahamu, baada ya kumalizika kitabu hichi cha Ikhlasi, kitakachofuata ni kitabu Sifatu Ibadir Rahman. Kitabu kitakachofuata ni kitabu Sifatu Ibadur Rahman, ni kitabu kinachozungumzia sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma, ambacho amekiandika Sheikh Al-Allama Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi. Kwa hiyo kitabu hicho ndicho ambacho tutakachokuwa tunadarasishana biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.